Na Yesu asifiwe. Herve, kuko mtu mweiko nyuma yako, umwambie aache kulia tena. Mungu ananiambia aache kulia tena. Amekusaidia. Unapita maisha ya vituku vya mingi vya maisha. Mungu ananiambia ile vituku vinaisha. Walikutupa lakini wanakuja kukamata.
Amen.
Wakati ulikuwa bebe, wakasema mpaka ukufe hakukufaka. Njoo vita uko napitilia. Lakini Mungu ananiambia hivi haukukufaka, unaenda ishi.
Amen.
Utaona watoto ya watoto yako. Maana walikuwa wanasema ufungane tumbo, lakini Mungu ananiambia tumbo yako imefunguka. Sikia. Kile kitakuonyesha tumbo itafunguka, utatoka hapa tumbo italuma sana. Na unakuwa indisposé. Jua nini? Watoto wanarudia mtumbo yako. Walikuwa waisha wewe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Huyu papa mwiko hapa. Karibu papa, simama. Jina lako nani? Na uko tu. Aye. Papa, uko vide. Tu peux pas faire quelque chose. Iko sawa ndio nilikuwa nahubiri hata. Hakuna kenye unaweza fanya ya kufalia. Tu penses une chose, na uko na akili lakini akili ya bongo. On t'a ravi ce que tu avais. Bali kunyang'anya vile ulikuwa navyo, akakupatia ma déception. Haone vile. Mungu anataka kusaidia. Nataka nikwambie Mungu anataka kusaidia. Uuze viatu vya pantufu. Unavijua? Uuze viatu vya pantufu. Utoke navyo uende grande barrière. Ukibeba vingine msakoshi. Ukifika kule kule kwenye Goma inaishia. Kule ngambo ya makao ya huku kama njo makao situ semedi ciel, unafanya nini? Huku hivi, huku hivi, huku hivi. Njo chemin du ciel. Njo chemin du ciel. Unakamata vile viatu, unavitupa, unavala vingine. Ni kusema unatupa maisha kukufa, unavala ingine maisha. We ni tajiri. Mebalishaka kulimite. Ile limitation inaisha kwa jina la Yesu. Ninaongea inaisha. Ukipendwa na vifanya ukipendwa naje. Si vya pantufle tu. Ni vyangu. Wewe uende vifanye. Na kama hupendi unaacha. Bwana asifiwe sana. Ule ni ndugu yako mwiko pembeni yako. Yeye. Simama papa. Ndio mnasema kaoneo na kwa mtu. Huyu baba banamuonelea sana. Rien ne va. Aone vile. So nataka pata mpaka ugonjwa. Bana kufuatia nini? Utaenda tafuta mango za babebe bakuvalisha. Soli kuwaka bebe njoo maisha kweli bakiaka. Hawezi jifalia, watakuwa bana unajikaza vinakataa. Unajikaza vinakataa. Unajikaza vinakataa. Wamvalishe. Unakumbuka papa? Umuulize, patia microphone. Depuis ile siku muulize kama hayaona vitu.
Wandugu, shalom. Mnaniona? Kweli ni kweli. Inafaa mtu anashuhudia kweli. Wende utende ile yenyewe banakuambia, utajionee.
Yeye alishaona. Mumuulize tu, eske wewe ulishaona?
Ndiyo, mimi nilishaona.
Unakumbuka?
Nilitenda yote baliniambia, nilishaona. Na ningali naendelea. Haunione?
Tuchapie Yesu makofi. Ukipendwa vale leto, ukipendwa acha. Papa walikuwa wanataka bakurukishe wazimu. Wewe. Wewe, ye papa pale. Wewe. Utakuwa unasikia umu Umu na kichwa na luma sana. Watakwambia ni maneri au ugonjwa hata kitu. Kwa wanapenda kila wakati unapopata lari zinaisha. Kila unapata lari zinaisha kwa mganga. Wewe unagonjwa kichwa, unagonjwa tasio, unagonjwa, haugonjwe kitu. Vitu vitakutunza ni vitu vya mingi sana. Sio mara kama utapata zile makuta. Utafute matungulu. Sio matungulu ya mweupe ine tu. Kisha utaileta banaiombe. Utaikula. So naikula pamoja na asali unaona siku yako bie. Hautaenda kwa mganga tena. Ndio biko vinavimbisha moyo, ndio kunasikia kichwa na luma, unakuwa nasikia mgongo na luma, na unasikia palpitation. Haona vipi? Hey, unawaza ni vya kweli. Utapoteza lare bure. Sijui kama niko nasema vya kweli, kama ni vya bongo, wewe ndio unajua, lakini ni vya kweli. Bwana asifiwe. Ule mwenye anavala nwari pale, fanya hivi. Aone kama uko unasikia akili inapotea. Ninarudisha akili yake kwa jina la Yesu. Kuko mwalibeba akili yako, narudisha hayo akili kwa jina la Yesu. Rudisha akili yake. Hiyo akili yake rudi. Akili yake rudie. Akisema akili yake rudie. Moja. Rudisha akili yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Papa Mungu ananiambia nikwambie, we. Wataombea hiki kidole. Bali bako wanasema ukwe bwana wa wote. Donc ukwe naishi makuta za kupotea kubadada. Juu walishaka kunyang'anya ndoa. Utakuwa naoa wanakatala. No, bibi anakuacha tu. Shikaze wakuombe kidole warudishe ndoa yako. Warudisha hayo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama iko wapi? Karibu mama. Ni wako huyu? Mbona walikuharibishia kama mtoto? Haone kama anakuwa na kiburi moja hivi yenye iko compliqué. Usishindwe na mfuatilie kiburi, basi ni yeye. Aguharibikie tu. Basha munyang'anya yeye, bakakupatia stati ya yeye. Donc copie. Donc anatembeaka na haiko yeye. Anaweza faa vitu hapa, unasema vraiment marali faa vya mzuri. Sana anamaliza, anakuwa sa nguruwe na haribisha vyote vya alifaa vya mzuri. Mumrudishe muyeye. Huyu mwaikwa. Huyu. Namrudisha kwanza huyu. Utie tu mkono wako hapa kusu. Magonjwa ilikuwa na kufuata inaishi. Lakini inaonekana unapona na hautakuya tena mkanisa. Mimi nakwambia hautakuya. Simama pale papa. Simama. We wa mweupe. Mkono yako niko naiona haiko, iko mwese. Haone kama mkono iko na kwa sana nachomoka. Iko mwese. Ndio maana uko naona unataka, unakuwa nataka longe tendance biko banakukokotea mwese. Haone kama loto uko mwese. Fai. Narudisha maisha yake. Mkono yake rudia.
Mrudishe mkono yake. Gusa tu kwa hii mkono. Gusa kwa hiyo mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama iko wapi? Iko mgonjwa? Ndiyo. Umwambie asilale na hawamuombe. Akilala na hawamuombe atalamka na iko na AVC. Haone kama alikuwa anamwambia kama iko nasikia mgulu iko sio luma. Atalamka na ashapooza. Asante Yesu. Sikia mama bananiambia hivi. Kamata hii tumbo yako. Haiko tumbo ye uko nayo, njoo yako. Uko unatembea na vingine mtu. Haone kama kila siku unasikia buga, unasikia vinapita vinaluma, unafai. Unajua mateteble. Unaziona. Unaona kinafaa hapa unaluma, kisha narudia hapa. Teteble. Sijui na mimi njoo nini. Lakini mtumbu yako mko mateteble. Utakuwa na beba mimba zinakuliwa, zinatoka, zinakuliwa, zinatoka. Juu unatembea na mateteble. Asante Yesu. Funga, gusa tumbo yako tu. Kamata tu tumbo yako. Baba, tunatosha mateteblese ziko mwa hii tumbo. Katika jina la Yesu. Naondoa mateteble mwa hii tumbo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka mwa mwili. Toka mwa tumbo. Toka mwa tumbo. Toka mwa tumbo nasema kimbia. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila vyote vinaotumba mwa tumbo. Natosha nani? Natosha nani? Natosha nani? Kimbia kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Tumbo yako ikuwe mzima. Naondoa vyote vilivyosumbua mwa tumbo yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka. Muombe tumbo yake. Tusimame.